Atakusanya
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni.
kwa furaha bali mangapi?
Rafiki, utakuwa wapi?
Bali mangapi?
Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naona tumepunguka, sijui wengine wameenda mu makampani,
Ndabona twamaze ku utakundendebukirwa, sinzi ko twamaze kugera muri kampani,
lakini hivi neno liliandaliwa kwa hawa walio hapa.
ariko rino jambo ryateguriwe bano bari hano.
Nashukuru uongozi wa kanisa,
Ndashima cyane uburongozi bw'ishengero,
lakini shukrani nyingi zimwendee Mungu aliyetulinda.
ariko amashimwe amugarukire ku mwami wacu Yesu Kristo.
Mungu aliona ni vema siku ya leo nipewe kibali kupitia watumishi wake.
Imana yabonye yuko ndonka igihamana biciye mu bakozi b'Imana.
Acha jina la Bwana libarikiwe
Reka izina ry'Imana rihabwe ishimwe n'icubahiro,
na watumishi Mungu awabariki zaidi na zaidi.
n'abakozi b'Imana Imana ibahezagire.
Bila kuponda muda, tutafungua katika kitabu cha Mwanzo.
Tutatevye turatanga mu gitabo cyawe c'Itanguriro.
Ningependekeza tusome vitabu vyote nilivyoandaa ili tuende katika neno kwa mara moja.
Nari nashatse yuko usoma ibitabo byose nateguye kugira twese tugende hamwe.
Wasomaji mwe haraka, Mungu wa kwanza atasoma katika kitabu cha Mwanzo 1 shairi la Mwanzo 12 shairi la kwanza hadi shairi la 7.
Abasomyi mube mu bangutsi, umwe dusomere mu Itanguriro 12 guhera ku murongo wa mbere kugeza indwi.
Msomaji mwingine atusomee kitabu hicho hicho cha Mwanzo 17 shairi 7 na shairi la 8.
Uwundi umusomyi adusome igitabo c'Itanguriro 17 guhera ku murongo w'indwi kugeza ku munani.
Mwingine atusomee Isaya 1 shairi la 19 hadi shairi la 20.
Uwundi adusomere Yesaya 1 guhera ku murongo wa 19 kugeza 20.
Na wa mwisho atusomee kitabu cha Waebrania 11 1 hadi 3.
Uwundi adusomere igitabo c'Abaheburaniya guhera ku murongo wa 11 guhera ku murongo wa mbere kugeza kuri gatatu.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanzo 12,
Umurongo wa mbere kugeza indwi.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. 5. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka Mwaloni na More, Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi yao. 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Amen.
Amen.
Mwanzo 17.
Kunisha tatu.
Turasoma Mwanzo 17 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Yes.
Turasoma mu Kirundi havuga ngo: kandi nshize isezerano ryanje ngusezeraniye wewe n'uruvyaro rwawe ruzovuka hanyuma, uko ibihe by'urunganwe rwabo bizogenda bikurikirana, ribe isezerano ridashira, kugira ngo nkubere Imana wewe n'uruvyaro rwawe ruzovuka mu nyuma. 8. Kandi wewe n'uruvyaro rwawe ruzovuka mu nyuma nzobaha iki gihugu wabayemwo uri inyambukira, nico gihugu cose c'i Kanani, kuba ishamvu y'ibihe byose, nabo nzo kibe ishamvu y'ibihe byose, nabo nzoba Imana yabo. Amena.
Isaya 1 shairi la 19, 19 mpaka 20.
Isaya 1:19-20 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Yes.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen.
Amen. Ibrania 11:1 hadi 3. Acha nisome katika jina la Yesu. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na hata vitu vyote vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Tutaruka mpaka 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Amen. Mtakatifu uishie mahali pa juu. Tazama neno ni hili Bwana, naomba unifanye chombo unachokifurahia ili ujumbe ufikie wana wako. Asante kwani ulisema ya kwamba tukikuita nawe utatujibu. Basi naomba utukufu wako uonekane mahali hapa ili jina lako litukuzwe. Ni katika jina lako tukufu ninaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Ya neno hili tunataka kuongea kuhusu kungoja ahadi za Mungu maishani mwetu.
Ijambo two twumve ni kurindira inyungu z'umwami wacu Yesu Kristo. Amasezerano.
Amen.
Amen.
Ya ahadi ni nini?
Amasezerano ni iki?
Ahadi ni makubaliano kati ya watu wawili.
Amasezerano namumvikano y'abantu babiri.
Ahadi na amasezerano ni kiganiro kiba hagati y'abantu babiri. Yes. Kwa ahadi hizi tunaona kuna ahadi nyingi tofauti.
Mu masezerano hari amasezerano atandukanye.
Kuna kwa ahadi ya mtu kwa mwingine,
Hari amasezerano ku muntu ku wundi,
kuna kuwa mtu na watu,
hari umuntu n'abantu,
kuna kwa ahadi ya Mungu na watu,
hari amasezerano y'Imana n'abantu,
na kuna kwa ahadi ya Mungu na mtu,
hari amasezerano y'Imana n'abantu, n'abandi n'ibindi n'ibindi nawe uraza kurondeza.
na mengine na wewe utatafutisha. Katika ahadi za mtu na mtu
Hamwe mu masezerano y'abantu n'umuntu arashobora guhinduka.
yanaweza yakabadilika. Kwani si mnavionaka?
Mubibona
Mtu anakuahidi kitu,
umuntu aragusezerana ikintu
akijisikia hapendi hata kupatiana, hautambeba kokote.
atiyumvise ko akiguha ntakiguha kandi ntuzomujyana kw'ikoti.
Makubaliano ya mtu na watu
Amasezerano y'umuntu n'abantu
Nayo vile yanaweza yakageuka.
Nawe nk'uko nyene arashobora guhinduka.
Ninaweza kusimama hapa mimi nasema ninaahidi kama nitapana hiki.
Je ndashobora guhagarara imbere y'ishengero ndasezeye ko nzokora kino kintu, ndabishatse nzokwihakana,
Nikipenda nitajigeuka. Nikipenda nitasema niliahidi lakini nimekosa.
ndabishatse nzokwiga, ndasezeranye none nabuze.
Nikipenda nitaahidi $1,000, mimi nakuja kuambia nilipata $100.
Ndabishatse ndashobora gusezerana idolari 1000, mugabo ndaronka idolari 100.
Muko washahidi, mnavijua.
Ndazi yuko mubizi.
Haya makubaliano yote hatutayasema
Ano masezerano yose ntabwo tuza kuyavuga,
kwa sababu hivyo ni vitu vilivyo hai tunaviona vizuri.
kuko ivyo ni ibintu biri tubonesha n'amaso.
Na Roho Mtakatifu aliyependekeza niwe mhubiri wa pili,
Mpwemu w'Imana yashatse ko mba umuvugabutumwa wa kabiri,
kuna kwenye aliniunganisha na mhubiri wa kwanza.
hari ukuntu yamfatikanije n'umukozi w'Imana wa mbere.
Tumesikia hadithi ya Anania na Safira.
Twumvise inkuru za Ananiya na Safira.
Hayo yalikuwa makubaliano yenyewe walikubaliana kama mitume wa Yesu.
Ayo y'amasezerano bari bahanye nk'intumwa za Yesu.
Ukiuzisha kitu, kwa kuwa walikuwa wamekubaliana kukuwa wanachangia vitu vyao,
Ugurishije ikintu, kuko bari basezeranye ko bazosanga ibintu byabo,
lakini Anania na Safira walijipangia kugeuza makubaliano.
ariko Ananiya na Safira baripangiye guhindura amasezerano.
Hao ni wanadamu.
Abo ni abana b'abantu.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Mulamke kama mnalala.
Muvyuke nyuma musinziriye.
Na kuna mezali inayosema agano ni deni.
Hari n'indi migani ivuga nti isezerano ni deni,
Ni deni. Lakini tunafika wakati tunaahidi hatulipi.
ariko tugeze mu gihe dusezerana ntiturihe.
Ni kwa sababu tuko wanadamu.
Ni kubera turi abantu b'Imana, turi abantu b'abantu.
Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo 12.
Twasoma igitabo cy'Itanguriro 12.
Hii ni hadithi ya Abrahamu.
Iyi nzi n'inkuru za Aburahamu.
Wakati Abrahamu alikuwa anaishi katika nchi ya Ur,
Mu gihe Aburahamu yari abaye muri icyo gisagara ca Ur,
kule ndio kulikuwa wa baba zake na familia yake yote.
hariya no hari abavyeyi biwe n'imiryango yiwe yose.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu alimtokea Abrahamu
Ijambo ry'Imana riravuga nti Imana yirukiye Aburahamu,
akamwambia toka wende.
aramubwira ati va ugende.
Abrahamu hakumuuliza Mungu naenda wapi.
Aburahamu ntiyamubajije Mana ugiye hehe?
Abrahamu hakuwa na masito.
Aburahamu ntiyari afise amatsiko.
Abrahamu alitii sauti hiyo.
Aburahamu yumva ijwi ry'Imana.
Sema amen.
Amen.
Akatoka na familia yake akaenda.
Arava muri ico kibanza n'umuryango wiwe aragenda.
Lakini ukiendelea kuchumbua maandishi haya,
Ariko ubandanije gusoma ivyanditse, hari abantu bamukurikiye.
kuna watu walimfuata. Kumbuka wakati Mungu anaongea na mtu,
Ibuka igihe Imana iganira n'umuntu,
anaweza ongea na mtu binafsi.
arashobora kuganira n'umuntu ubona kuko rwiwe.
Unaweza kuwa unalala na mke wako au mke unalala na mume wako.
Urashobora kuba uryamye n'umugore wawe, cyangwa umugore aryamye n'umugabo wiwe,
Mungu anamzungumzia mke wako wewe na hautavijua.
Imana ikaganira umugore wawe utabizi,
Anazungumzia mume wako wewe hautavijua.
akaganira umugabo wawe utabizi.
Kwa sababu wakati Mungu anataka kufanya makubaliano ama anataka kumwahidi mtu,
Kubera igihe Imana ishaka amasezerano, igisha kumuha ikintu,
anaendea huyo mtu mlengwa.
agenda kuri uwo muntu nyene cegwa.
Amen.
Amen.
Na hapa haya makubaliano yalikuwa kati ya Mungu na Abrahamu.
Kandi n'amasezerano yari Aburahamu n'Imana.
Wakati Abrahamu alisikia,
Mu gihe Aburahamu yumvise, yari yumviye.
alitii. Katika majukumu ya kungoja agano,
Mu gihe yari arindiriye amasezerano,
mugihe utegereje amasezerano, unapaswa kutii.
mu gihe utegereje amasezerano, utegerezwa kwihangana kumva.
Ni hilo andiko tulisoma katika kitabu cha Isaya.
N'iri jambo twumvise mu gitabo cya Isaya.
Kama ukitii, utakula matunda ya nchi.
Nimba wumva, uzokura ivyamwa vy'isi.
Amen.
Amen.
Lakini kama hautii, eti utaangamia.
Nimba utumvira,
Haiko mimi ndio nimesema maneno ya Mungu jamani.
uzohangayika ko sisi nyabivuze.
Na hii ni neno yenye Mungu alisema kupitia nabii wake Isaya.
Kandi n'ijambo Imana yashize mu mukozi w'Imana Yesaya.
Kwa hiyo Abrahamu alitii,
Kubw'ivyo Aburahamu yarumvise ivy'Imana, aragenda.
akaenda. Lakini niliendelea kusoma, nilikamata kama saa moja niko nasoma hii hadithi juu nisikie kwenye Loti alijua namna gani kama Abrahamu yuko anaenda.
Ariko narabandanije nsesangura igitabo c'Imana kugira mbone ivyo Loti yigira amasezerano y'Imana.
Sikupapata.
Sinabonye.
Iwezekane Abrahamu kwa kuwa alikuwa na upendo kwa familia yake,
Bishobora yuko Aburahamu yari afise urukundo ku muryango wiwe.
aliwaambia bwana, mimi naenda.
Yaramubwiye ati, yarababwiye ati je ndagiye.
Lakini kwa kuwa kuna watu wanajuaka kuparamia.
Ariko hari abantu bakunda kumirako.
Njoo vile. Wow. Hari watu bakunda kumirako, naye akajifunga kwa Abrahamu.
Kuna watu wanapenda kuparamia, nawe aje yifanya kuri kwa Aburahamu.
Lakini tukumbuke ahadi ilikuwa ya Mungu
Ariko twumve yuko amasezerano yari ari ay'Imana na Aburahamu.
Nilipoendelea kusoma,
Mbandanije gusoma,
kuna kwenye kuliandika kama Abrahamu alikuwa na watu wengi wenye alitoka nao Ur.
hari ahantu nasomye ko Aburahamu yari afise abantu yari akuye mu kiriya gisa ca Uri.
De façon kuko kwenye walifikaka Abrahamu akenda kushambulia taifa fulani lenye lilikuwa limekuja kuchokoza Loti.
Birashobora gushika yuko Aburahamu yageze aho agenda.
Loti hatujafika kule, lakini Loti alienda sehemu fulani kuishi.
Loti yaragiye ahantu gato yaraba.
Ikafika wakati kule kwenye Loti alienda kukashambuliwa.
Bishika yuko hariya Loti agenda atangura gutukwa.
Abrahamu akasema hapana.
Aravuga ati akaye,
Akaenda kule na kundi fulani.
aragenda hariya n'umugwi kanaka.
Sasa ile kundi alilitoshaka wapi?
None ubwo mugwi wawukuye hehe?
Wanateolojia wanajua.
Abateoloji barabizi.
Hilo kundi walipoenda kule, alienda akamgombania Loti na akamrekipere akamrudisha kwake.
Urya mugwi bajanye yageragwanira Loti nawe aramukurayo baraza.
Ahadi ya Mungu kwa mwanadamu.
Isezerano y'Imana ku bana b'abantu.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Imana yacu ni Imana y'ukwizerwa.
Akisha kuahidia kitu ameahidi.
Amaze kukwemerera ikintu aragishitsa.
Hata kama unaweza kupitia mangapi,
Nawe woca mu bigega bimeze gute,
lakini ikiwa Mungu alikuahidia kama Jean Pierre utabarikiwa,
nimba Imana yagusezeranye Jean Pierre uzohezagirwa, nawe wokubita gute,
hata wakupinge namna gani, amasezerano y'Imana arashika.
ahadi hazibadilikagi zinafika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukiendelea kusoma hapo, kama vile tulisema kuna watu wanazoea kuparamia vitu.
Tubandanije gusoma hano hantu, nk'uko abantu baguma bumira ku kintu,
Usizoe kuparamia kila gari, haiko kila gari ni ya wapasaje.
ntugume wumira ku modoka, ntuba n'irya modoka yose ko itwara abantu ingenzi.
Siku moja ndaji kutana umeparamia ambulance wakubebe kwa hospitali.
Igihe kimwe uzokomera kuri ambulance kumbe usanga ugiye mu bitaro.
Utaenda shtuka tu nasema mbona niko mu ambulance na sigonjwe.
Uzogenda kushiduka ko ndi muri ambulance kandi ntagwaye.
Na ukifika kwa hospitali usiwazi utatoka kazero na hawa kutobole kashindano.
Niwagera ku bitaro ni we bazi ko uzoba ku busa batagutuye agashinge,
Juma akikuuliza unaumia wapi,
kuko niwe bakubaza ugwaye he,
utasema mimi sigonjwe.
Uzovuga ngo je singwaye.
Muganga atakuona kama umekuwa crazy.
Muganga azoba yuko wawe musazi,
Asi hapana, kwa sababu mtu amechanganyikiwa tumtobole kashindani alale.
kubera n'umuntu yacanganyikiwe, reka tumuture agashinge aryame kwanza.
Usiparamie kila gari.
Ntuze wumire ku modoka ariyo yose.
Siku moja nda paramia gari kumbe ni ya polisi.
Umunsi umwe uzogenda kumira ku modoka usanga ni iya polisi,
Batakufungaka na huko innocent.
bazogufunga kandi ataco uzira,
Batakutia mu prison hakuna kosa lenyewe ulifanya.
bazogushira mu gaso kandi atakosa wakoze.
Ukiendelea kuparamia vitu,
Niwabandanya wumira ku bintu,
utaenda kununua nani nyama,
uzogenda kugura inyama,
ukumbuke umeenda kwa ofisi ya meya eti mimi nakuya hemea nyama.
ugende kuri ofisi y'utwara igisagara ca Lansing kumbe ugiye kugura inyama, kumbe usanga wihenze.
Jifunze kwenda kwenye unajua.
Wige kugenda aho uzi.
Kama Loti angekuwa anajua kama Abrahamu ametumwa,
Nimba Loti yari azi ko Aburahamu yatumwe, ntiyari kumukurikira uko nyene.
asingelimfuata hivi hivi. Lakini kwa kuwa alikuwa mtu wa kuparamia,
Ariko kuba yari umuntu akunda kumirako, icyamukurikiye cyose murakizi.
kilichomkuta nyote mnakijua. Ahadi ya Mungu kwa mwanadamu.
Amasezerano y'Imana ku mwana w'umuntu.
Walipofika kwenye Mungu alikuwa amewaandalia,
Bamaze gushika ahantu Imana yabateguriye,
Loti kiukweli alikuwa anajua kama ameenda mulifti, haiko yeye ndio aliitumwa.
Loti yari azi yuko yagiye na lifti.
Walipofika kule, kwa sababu wote walikuwa matajiri,
Bamaze gushika hariya, kubera bose bari bagwizatunga,
wachungaji wao wakaanza kuwa na ma disputes, wakaanza kuwa na magomvi.
Abapasitori bose batangura kugira wachunga,
Wachungaji wa mafugo ya abashumba bibi, yes,
abungere b'impene n'inka batangura kugira amatsiko,
bakaanza kuvurugana kule.
batangura kudahuza hariya.
Kwa kuwa Loti alikuwa na ahadi na Mungu,
Kuko Loti yari afise amasezerano n'Imana,
hakugombaniaka nafasi.
ntabwo yagwanye n'ikintu na kimwe.
Ukiona mtu iko kanisani iko nagombania cheo, nagombania cheo, hajijui.
Niwabona umuntu ari mw'ishengero aguma agwanira ibiti, agwanira ibiti, ntabwo yiyizi.
Abrahamu alimwambia Loti, ewana,
Aburahamu yabwiye Loti, ni ukuri
turabavandimwe,
tuko wa jamii,
ntari byiza ngo turwane mbere y'aba bashumba bacu.
sio vizuri tupigane mbele ya kanisa, mbele ya wachungaji.
Ntari byiza ba berger, le berger.
Mu Kiswahili
Haiko mzuri tupigane mbele hao wachunga kondoo zetu.
Sio vizuri, si byiza yuko tugwanira bano bantu bacunze zino mpene zacu n'intama.
Sasa angalia ubishi umekuwa.
None raba ngene haje guharira.
Nina kupatia option.
Ngomba naguha ikintu kimwe.
Chagua kwenye utaenda, lakini tusigombane mbele ya watu.
Tangura aho ugenda, mugabo ntitugwane imbere y'abantu.
Kama ukienda north,
Niwagenda hariya mu buraruko, nangenda mu burengero.
mimi nitaenda south. Kama ukienda east,
Niwagenda mu manuko, naye ndagenda mu burasirazuba.
mimi nitaenda west. Muburengerazuba. Kwa kuwa Loti alikuwa mtoto mkosa adabu,
Kuko Loti yari umwana atabise indero,
akachagua.
aca aratagura.
Katika kitamaduni ya kwetu unataka wakubwa wachague, si ndio?
Mu mico yacu utangura umuntu akuze agacagura.
Kama Loti angelikuwa na akili pia na hekima,
Iyo Loti yari afise ubwenge,
angelikumbuka kwanza Abrahamu ni mkubwa kwangu,
yari kwibuka yuko Aburahamu ari mukuru kuri wanje.
na angekumbuka kama Abrahamu ndio amempatia ile lift kusudi wafike wa mahali walipo.
Yari kwibuka yuko Aburahamu ari we yamuhaye lift kugira bashike hano hantu.
Loti akaangalia sasa pande zote za nchi,
Loti araraba impande zose,
akaona katika bonde la Yordani.
abona mu biyaya bya Yorodani,
Kwa kuwa macho ya mwanadamu sio macho ya Mungu,
kuko amaso y'abana b'abantu si amaso y'Imana.
Loti aliona majani mazuri, akaona bonde nzuri kabisa, tambarare ya kufurahisha.
Loti yabonye ibyatsi byiza, abona n'ikiyaya cyiza,
Yeye akaona ni eneo nzuri.
iyo acabona yuko ahantu ari heza.
Lakini kwa kuwa Mungu wetu anaona kesho ya yetu,
Ariko kubw'Imana yacu ibona ejo hazoza,
Imana yabonye ari ahantu ho kurimbuka very soon,
Mungu aliona kama ni nafasi ya kutoweka.
kutaangamia kwa siku zisizo za mbali.
Tuzohangayika mu minsi mike cyane.
Amen.
Amen.
Loti aliona kama ni fasi pazuri,
Iyo Loti yabonye ko ari ahantu heza,
lakini macho ya Mungu yako tofauti na macho ya mwanadamu,
ariko amaso y'Imana aratandukanye n'amaso y'abana b'abantu.
na mafikiri ya Mungu yako tofauti na mafikiri ya mwanadamu.
N'ivyumviro by'umwana w'umuntu biratandukanye n'ivy'Imana.
Mungu yeye alikuwa anaona kama ni eneo yenyewe nataka kulungula kwa siku zisizo nyingi.
Imana yarabonye yuko ari igisagara kigiye gusha mu minsi igiye kuza.
Loti akasema mimi nitaenda huko.
Loti avuga ati: "Je ndagenda hariya."
Abrahamu akasema okay, safe journey, safari njema.
Aburahamu aravuga ati: "Genda, urugendo rwiza."
Loti akafunga vyake akaenda.
Loti arafunga n'imizigo yiwe aragenda.
Hasara ya kuparamia vitu vya watu.
Ingorane zo kubwa ku bintu by'abandi.
Kwa kuwa Abrahamu alikuwa na ahadi katika kitabu cha Mwanzo hapa kumesema,
Kuko Aburahamu yarafise amasezerano mu gitabo cy'itanguriro cyabivuze,
alisema nitakubariki
yavuze: "Nzoguhezagira,
na atakaye kubariki nitamubariki, lakini atakaye kulaani
kandi uzoguheza nawe nzomuhezagira, ariko uzokuvuma azogira ingorane."
atalaaniwa. Huruma sana. Wakati Abrahamu alibaki kule,
Mu gihe Aburahamu yasigaye hariya,
kwa kuwa Mungu alikuwa na mpango juu ya maisha ya Abrahamu,
kuko Imana yarafise imigambi myiza ku bugingo bwa Aburahamu,
alirudia tena akamwambia, ni hapo kwa shairi la 17 kushuka.
yaragarutse kandi aramubwira. Ni ngaho ku murongo wa 17 kumanuka,
Hapo ndio alimwambia nimekugeuzia jina,
aho niho yamubwiye ati: "Naguhinduriye amazina, mu gihe ubwo mwazobyara
mke wako atazaa, utakuwa baba wa mataifa.
uzoba se w'isi yose."
Mungu akampatia ahadi zingine na zingine zenye alikuwa hakumwambia wakati Loti alikuwa naye, akaongeza karudia akaongezea.
Imana imuha amasezerano ibyo yamubwiye, yongera iramwongereza kandi ari amasezerano.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Abrahamu kilichompatia kusimama,
Aburahamu icyamuhaye guhagarara, yarumviye.
alitii. Katika kutii kuna mambo mengi.
Mu gihe cyo kumvira hari ibintu byinshi.
Neno limetuambia kama ukitii utakula mema ya nchi.
Ijambo ry'Imana ryatubwiye ati: "Numvira uzorya ivyamwa byo mw'isi."
Na acha nikwambie, kila mwanadamu yote ana agano lake na Mungu.
Kandi kila umuntu wese afise amasezerano n'Imana yiwe.
Ni kwako kutii ili ungoje masezerano yako na Mungu.
Nawe ho kumvira ili uchunge ahadi yako na Mungu.
Usipotii utaangamia na hayo masezerano hautayafikia.
Nutumvira uzogira ikibazo, na izo ahadi ntuzozishikira.
Acha niwaambie wa ndugu zangu, katika kungoja ahadi kuna vita nyingi sana.
Reka ndakubwire bene data, mu kurindira amasezerano hari intambara nyinshi ucamwo.
Ndiyo maana unaona watu wamehangaika.
Nico gituma ubona abantu bataye umutwe.
Unakutana leo iko hapa, kesho iko pale, amekosa msimamo.
Urasanga uno munsi ari ngaha, ejo ari hajya, yabuze hahagarara.
Na ile kuhangaika yote iko naenda na anadharau watu, anafanya nini, hana kutii ndani mwake.
Nakujya guhangayika kwiwe akengera abantu, nta kumvira kuri muri we.
Acha.
Mungu atupatie tunda la kutii ili tufikie ahadi zetu Mungu alizotuahidia.
Reka Imana iduhe ivyamwa vyiza vyo kumvira kugira dushike ku masezerano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kutii kwa Abrahamu,
Mu kumvira kwa Aburahamu,
kila kitu alichokuwa anafanya alikuwa anatia Mungu mbele.
ikintu cyose yakora yashira Imana imbere.
We unaona watu wanatumikia Mungu na wanabarikiwa,
Wewe urabona abantu bakorera Imana kandi bagahezagirwa, ugatangura kubavuga.
unaanza kuwasema ule basi hata iko hivi si iko hivi.
Reba n'ujya muri abo rero uko ameze.
Leo hata Wakristo na shangaa tulishaona kama Mungu wetu habariki.
No munsi n'abakristo b'iki gihe ndatangara twaramaze kubona Imana ko idahezagira.
Ukiona Mkristo mwenzako amefanikiwa,
Niwabona mukristo mugenzi wawe ahezagiwe,
pahali ya kufurahi na wewe usubiri muda wako,
mu gihe akaneza nawe urindira umunsi wawe,
unaanza sema basi ni vyake, si alienda kuzimu.
n'ivyiwe yatuma apfa.
Ile ni kumdharaulisha Mungu wetu.
Kirya ni ikintu cyo gukengera Imana yacu.
Yumini Mungu wetu habariki.
Kweli Imana yacu ntihezagira.
Kwa nini mnaweza kuamini kama kila utajiri wote ni unatoka kuzimu?
Ni kubera iki mwiziga yuko ubutunzi bwose buva mu kuzimu?
Sie wote hapa tulishabarikiwa.
Twese ngaha twarahezagiwe.
Gisi ulikuwa na huko Afrika,
Ukuntu wari umeze hariya muri Afurika,
ukikuwa mwaminifu nasemesha kweli,
niwamara kugira ubwizigirwa uvugishwa ukuri,
hauko gisi ulikuwaka.
si uko wari umeze.
Mimi kivyangu na haiko ndio gisi nilikuwaka.
Jewe kugaza wandi siko nari imeze.
Rehema haiko ndio vile tulikuwaka, watu raziranye mupambe.
Rehema najua, yetu tunajuana, twaziranye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yabishimwe n'icubahiro.
Sasa Rehema, mbona ulibarikiwaka na ulienda kuzimu?
None Rehema kumana wahezage ntuba warapfuye.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu wetu anatoa baraka kwa kutimiza ahadi yake.
Imana yacu iratanga imigisha mu kurindira amasezerano.
Katika kitabu cha Yeremia 27,
Mu gitabo cya Yeremiya 77,
Imani inavuze ngo nzi ibyo nibwira ku buzima bwawe. Mungu anasema najua mipango yenyewe ninayo kwa maisha yako.
Imana irazi yuko imigambi yawe yose Imana irayizi.
Ni kwako kusimama, usikate tamaa.
Ni ngombwa uhagarare ntucike intege,
Kwa sababu katika kukata tamaa ndipo utapoteza baraka zako.
kuko uriko uracika intege nuko imigisha yawe igenda.
Katika kuikala huko nasema kama Mungu habariki, kuzimu ndio kuna bariki, hautabarikiwa.
Mu gihe uriko uricara ngo mu kuzimu niho hahezagirwa, ntabwo uriko urahezagirwa.
Na itafika wakati na wewe kwa kuwa biko mkinywa yako unaenda kuzimu, eti ndio kwenye zawadi alitosha mali yako.
Kandi uzogira aho kuba byose biva mu kanwa kawe ugenda mu kuzimu ngo niho zawadi yabikuye.
Mungu wetu alituahidi mema wa ndugu zangu.
Imana yacu yadusezeraniye ibintu byiza bene data.
Mungu wetu alisema ana mipango mizuri juu yako.
Imana yacu yadusezeraniye imigambi myiza ku bugingo bwacu.
Katika kitabu cha Isaya anasema, tazama nitafanya jambo jipya maishani mwako.
Mu gitabo cya Yesu aravuga ati nzokora ibikorwa byiza ku bugingo bwawe.
Simama kwenye imani yako.
Hagarara ku gakiza kawe.
Wakati Abrahamu alitii, alijenga imani.
Mu gihe Aburahamu yumviye, yarubatse igicaniro.
Imani.
Kwizera.
Amen.
Amen.
Ni hapo kwenye tulisoma katika Waebrania 11, utasomea nyumbani.
Naho twasomye muri Ebraniya 11, urabandanya gusoma muhira.
Na hapo kwa Waebrania 6 ndio kulisema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
Aho nyene muri Ebraniya 6 bati hatari amahoro ushobora kunezerera Imana.
Amen.
Amen.
Je, una imani?
Mbega urafise ukwizera?
Uliza mwenyewe unaikala naye, una imani?
Abazomvishanye, mbega urafise ukwizera?
Jemima walikwambia nini?
Jerima Jemima bakubwiye gute?
Alisema na imani, Mungu akubariki.
Yavuze ati ufise ukwizera.
Kama una imani, amini ya kwamba ahadi za Mungu utazifikia.
Nimba ufise ukwizera, emera yuko amasezerano y'Imana uzuyashikira.
Katika kukuwa na imani,
Mu gihe ufise ukwizera
ama ukishajenga imani yako,
cyangwa umaze kubaka ukwizera kwawe,
jua kama umetangaza vita katikati yako na shetani.
umenye yuko utanguje intambara yawe na Shetani.
Ni kwa hiyo usitarajie kwamba kwa kuwa nimeamini sitajaribiwa.
Ni ngombwa yuko umenya yuko narize ngo sinzogeragezwa.
Hapana.
Ahubwo
Kujaribiwa tutajaribiwa, lakini naomba tuwe washindi.
kugeragezwa tuzogeragezwa.
Mungu hafurahishwe na kujaribiwa kwako,
Imana ntinezererwa no kugeragezwa kwawe.
lakini inafurahishwa na jinsi umesimama katika jaribu lako.
Imana iranezerwa mu gihe uhagaze mu kigeragezo cyawe.
Pale njo kwenye tunashindwaka.
Hagere no tunanirirwa.
Ukishajaribiwa unaona kama Mungu amekutupa.
Umaze kugeragezwa uca utangura kutamaja ngo Imana yantaye.
Umefanya dhambi haujali hata kutubu eti Mungu haiko.
Urakora ibyaha ngo ntushaka kwihana ngo Imana ntayo.
Uko unajifungia ahadi zako we mwenyewe.
Urukuru imigisha yawe wenyene.
Jenga imani yako ndugu yangu.
Ubaka ukwizera kwawe, Imana izo guhezagira.
Unaamini kwamba wengine wamebarikiwa leo na mimi siku yangu ipo.
Urezagira ati abandi bahezagirwa nanjye umunsi Wanje uriho.
Hiyo ndiyo imani.
Ubwo nibwo kwizera.
Lakini Wakristo wa leo ama wanadamu wa leo, pahali ya kujenga imani kwa kupitia wengine,
Ariko abakristo b'iki gihe canke abana b'Imana b'iki gihe, mu gihe badashobora kuba ku kwizera baciye mu bandi, bashaka kuzana intambara,
wanatafuta vita, wanaanza kuleta mastori zenye haziwezekani.
batangura kuzana inkuru zidasobanutse.
Ile ndio ilikuwa ya Loti.
Ibyo nibyo byari bya Loti.
Aliwaza akimfuata Abrahamu atabarikiwa kama Abrahamu.
Yibagije ngo niyakurikira Aburahamu ngo azohezagirwa.
Na kuna vitu vilivyo maishani mwetu hatuwezi kufikia baraka zetu mpaka hivyo vitu tuviondoe.
Ngo hari ibindi biri mu mitima yacu ntidushobora kugira mu migisha yacu kuko ibyo bintu byacu tubikure.
Kama Loti asingeliondoka katika maisha ya Abrahamu, Isaka hangezaliwa.
Nimba Loti atabikoze, Isaka ntiyo kubyagwa.
Na wewe amini na uondoe maloti zote maishani mwako.
Nawe izere gukora ibyo byose mu buzima bwawe.
Mungu wetu ni mwaminifu, atakutimizia ahadi zake.
Imana yacu ni Imana yo kwizerwa, izogwanirira.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kungoza ahadi
Mu gihe cyo gushika ku masezerano bisaba yuko uba uwihanganye.
inaomba uwe mvumilivu. Wakati unahama unafika sehemu turu ya kwanza,
Mu gihe uba ushitse ahantu hambere
unakuwa sasa unaenda anza kuzero.
umenga utanguye kuri zero,
Lakini Mungu wetu kwa kuwa ni mwaminifu,
ariko kubera umwami wacu Yesu ari umwizigirwa,
anaweza kutosha kuzero, anakufanya hero.
arashobora gukora ku busa akabubwira uhambaye.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi tulipohamia hapa, kila mtu alikata tamaa kivyake.
Natwe tumaze kwimukira hano, kila umuntu wese yataye itama ku byiwe,
Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na ahadi kwa maisha yetu, kama kuna watu wawili watatu utasaidia Afrika,
kuko Imana yaguhezagiye kandi wumvise amasezerano ngo hari abantu uzohezagira batatu cyangwa bane muri Afurika.
alikupa tunda la uvumilivu.
Yaguhaye icyamwa cyo kwizera, cyo kwihangana, kandi mu gihe wihanganye, raba aho ugeze.
Na wakati ulipovumilia, angalia kwenye umefika. Unaanza kuna wewe wanakuja wanarudia. Tuna mwanamke alikuwa jirani yetu Afrika,
Hari umukobwa umwe mubanyi hariya muri Afurika,
alikuwa alimaliza juma mbili sasa iko Afrika. Alikuwa akose mumiezi yenyewe napita, alisema hapa Mr. Paweza, akarudia Afrika.
yaraje areze nk'amezi 2, aca ngo ati ahantu yacu sinzashobora, aca arisubira inyuma.
Ukosefu wa uvumilivu.
Ukwihangana.
Sasa iko naanza omba watu pesa sana, tuma maaudio wanazichangia kwa watu yote, jisikia fulani anaanza kutuomba pesa.
Aguma tusaba amafaranga nuka amahodiyo tukayasabagiza mu bantu bose, umve nakaza dusaba amafaranga.
Ndio maana mkatalisa alisemaka mvumilivu hula mbivu.
Nico gituma umuntu yaciye umugani uwihanganye
Amira ibinoze.
amira ibinoze.
Aha, na wewe ukwe mvumilivu na komalisha imani yako.
Nawe ugira ukwihangana no gukomeza agakiza kawe.
Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anasimama kwa neno lake.
Imana yacu ni Imana yo kwizerwa, kandi Imana yacu ihagaze ku ijambo ryayo.
Amini kwamba yote aliyokuahidi yatatimia.
Izera yuko ibyo yagusezeranye byose twazobishitsa.
Acha jina la Bwana libarikiwe, na kila mwenye amesikia neno hili apewe baraka kwa Mungu awabariki sana.
Reka izina ry'Imana yabishwe n'icubahiro. Umuntu wese yumvira ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire cyane. Turagushimiye Mana nzima, turagukengurukiye ku ijambo ryawe. Ni ijambo rije risubiza mu masezerano Mana. Umukozi w'Imana wamuhagurukije arazana ingemu, none arazishikanye Mana. Turakwinginze Mpwemu Yera, oh, tugume ku masezerano dusezeraniye Yesu, ntiducike intege, ntitudendebukirwe. Turakwinginze Mana, uhezagira ihema ryawe, uhezagira ubwoko bwawe Mana. Uturinde ibyo byose byo dukura mu masezerano, uturinde ibyo byose byotuma Mwami duta amasezerano, uturinde ibyo byose byo dutesha intumbero mu izina rya Yesu Kristo. Turakwinginze Mpwemu Yera, kuri wa munsi umuntu wese azoronke icyo wamusezeraniye Mana. Urakoze Mpwemu Yera, uhezagire umukozi wawe, uhezagire mwana wawe yakuye ushika kumugirira neza, maze byose tubisate bizigiye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo duseme, amen.
Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV, like, share, and yes.